Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao leo hii imetoa msaada wa baiskeli zaidi ya 150 kwa watoto wenye mahitaji maalum. Akiongea wakati wa kukabidhi msaada huo, mwenyekiti wa taasisi hiyo Steven Nyerere amesema wao kama sehemu ya jamii wameguswa na jitihada zinazofanywa na serikali katika kumshusha mama mtoto mgongoni, ambayo imekuwa ikifanywa na serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sasa hivi za Tanzania wanaongelea mtu na familia yake, hawaongelei mahitaji ya Watanzania. Unakuta mgombea ana kitambi, ana kikofia, yeye kazi yake kuongelea familia ya mtu au mtoto wa mtu. Mtoto fulani aliniletea hela, mtoto fulani alifanya hivi. Watanzania wanataka kujua tukikupa dhamana utatuletea nini? Watanzania wanataka kujua unajua maradhi yetu, unajua tunahitaji nini. Usiwapelekee watu ambao hata hawamjui, sio mfanyabiashara, sio mwalimu, sio kiongozi. Sasa Watanzania ukiwaambia huko Singida, ukiambiwa Mtwara, ukiwaambia tu kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtoto wa fulani, Watanzania hawataki kujua hiyo. Na sisi Mama Ongea na Mwanao tunataka tupeleke mahitaji ya Watanzania site. Hatutaki kuingiza siasa sehemu ambayo Watanzania wanahitaji maji, wanahitaji kula vizuri, wanahitaji kumtoa mama ndoo kichwani. Ndiyo maana ya siasa.
Naye meneja wa mradi wa kampuni ya Kwando China Limited ambao ndio wafadhili wa msaada huo, Bi Tohora, amesema wameamua kusaidia juhudi za kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum sambamba na kumtua mama mtoto mgongoni, jambo ambalo limekuwa likirudisha nyuma jitihada na juhudi za uzalishaji mali kwa ngazi ya familia, huku kampuni hiyo ikichangia baisikeli 50 kusaidia kampeni hiyo ijulikanayo kama Baiskeli ya Mama.
Chinese foreign company to be in Tanzania, we understand that as a company, we have to shoulder the social responsibilities. Even though we're here, we're not here for a long time, but we wanted to make a meaningful impact on the society. And we feel sorry when we heard Mr. Steve, he told us about some situations about the disabled kids and other local Tanzanians, and we feel sorry. So we wanted to make a contribution to this foundation as well as the general large. We are sure that in the future, as our company progress and develop, we will make more impact and contribution to Tanzania. And we hope this day will happen soon. And with each other, we will build a bright
Awali katibu wa taasisi hiyo Bi Yvonne Sheri maarufu Monalisa amesema kampeni hiyo ni endelevu na tayari zaidi ya baiskeli 147 zilishagaiwa kwa wahusika, na kusema wana mpango wa kwenda sehemu tofauti ikiwemo mikoa ya kanda ya Ziwa kwa kuanza na mikoa ya Mwanza, Bukoba na Mara.
Kwa hiyo tuna kampeni nyingine ambayo inajulikana kama Baskeli ya Mama. Kampeni hii tulianza muda kidogo, kipindi ambacho tulifanya uzinduzi kwenye television ya TBC, tulitoa pale baskeli kadhaa kwa watoto wenye uhitaji. Lakini pia kama mnakumbuka, mapema mwaka huu tulifanya iftar maalum ya kuwaombea wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye tasnia ya sanaa waliotangulia mbele za haki, lakini pia ilikuwa iftar maalum kwa wenzetu pia wenye uhitaji maalum, na tukagawa baskeli zaidi ya baskeli 147 ziligawiwa pale, na wenzetu pia waliokuwepo walituunga mkono, baadhi yao wakiwa ni UVCCM chini ya mwenyekiti wao Comrade Kawaida pamoja na Jokate Urban Mwegelo katibu mkuu. Lakini pia wengine kama Dr. Sebastian Ndege alitoa ahadi yake, lakini pia akahakikisha kwamba amefikisha, na wengine ambao walitusaidia kwenye kampeni hiyo. Sasa basi leo mwenyekiti kama nilivyosema atakuja kuielezea kwa ukubwa zaidi, lakini kipekee kabisa Tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya awamu ya sita. Tunajua wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanamfuta machozi ama wanamsaidia kwa namna ya kipekee mwanamke au mama wa Kitanzania. Tumeona kwamba wamepata mafanikio kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya maji, wamemtua mama ndoo kichwani, lakini sisi kama taasisi tumesema na sisi tumsaidie kumtua huyu mama mtoto mgongoni.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenj TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.